Yani Kenya ni kama hatuna break manze, vitu zinazidi kuchemuka. Yani after bishops wa Catholic wamerudisha pesa, Kenya got different reactions. So today as I was coming to work, you know I work somewhere. So gari ka happen kuniweka Kangemi. Ha, nikakuta wasee wakiongea like hiyo 5 million si ikuje imalizie daraja ya Kangemi. Mmoja akasema ni ukweli kwa sababu shosho yangu saa hii akatoka ushago hawezi jua Nairobi juu walikuwa wakifika hivi wakiona hiyo daraja anaambia ndere shukisha. Yani meaning this has been their landmark for the longest. Sasa wakifika hapo hawaelewi, wengi wanajikutanga West. So si unajua Mluhya lazima ashuke Kangemi ndio apige direction ya Nairobi, ajue naenda town, naenda Kayole ama naenda wapi. Lakini that's their stage. Kama venye huwezi kuwa Meru na ushuki Tea Room, hata kama kwenu ni Thika, lazima ufike Tea Room ndio urudi if this is the first time you are coming to Nairobi. Otherwise utajua aje utapanda wapi gari za kwenda Meru. So hii daraja ya Kangemi has been their landmark. So anasema must go, you don't have to return the money. Give us that money. Tuko na vijana hapa wengi wanajua mambo ya daraja. Watatuundia daraja yenye sisi wenyewe tutakuwa tunavuka. Juu in fact hata hawataki ikamilike, wanasema tu waundiwe stairs because hiyo daraja is so dangerous. Ninaonanga watu wakishikana mkono wakipanda, wanashikana, wanapanda, wanashikana, wanapanda. So they are saying hiyo 5 million iwatengeneze tu stairs. Huko juu tutatandaza bado.